Sadiki Mwasilembo katika ujenzi wa kanisa la Moravian hapa Mbezi Luis. Tunaendelea na hatua hii ya awamu ya pili kutoka kwenye basement. Sasa tuko hapa kwenye ground floor tayari kwa ajili ya kuendelea kwa lengo la ku mezzanine na hatimaye kupaua. Awamu hii ambayo tuko nayo sasa ya nguzo tuko asilimia 90, maana yake kwa wiki hii tunamaliza, na asante kwamba vifaa vyote vya kumalizia awamu ya kwanza vipo tayari kwa ajili ya kila hatua ya nguzo zote. Baada ya hapo kitakachofuata ni mezzanine na hatimaye tutaendeleza na nguzo za pili tayari kwa hatua ya kuezeka. Hatua hizi zina uhitaji mkubwa sana. Kwa nitoe wito kwa yeyote atakayeona video hii, kama mtumishi wa Mungu, kama mtu ambaye unatamani kazi ya Mungu iende, unahitaji kutoa sadaka yako yoyote. Kuna uhitaji wa nondo, kuna uhitaji wa mbao, kuna uhitaji wa simenti, kuna uhitaji wa kokoto, mchanga, ili kufikia hatua hizo ambazo ziko mbele yetu. Lakini kwa sasa tayari tunamshukuru Mungu, kama ambavyo mnaona kazi inaendelea, mafundi yanaendelea. Baada ya hapo tutahitaji sana sadaka yako, kiasi chochote ambacho utajaliwa, iwe ni mfuko mmoja wa simenti, iwe ni nondo moja, utakuwa umepiga hatua. Naamini kuna namba za simu zitakuwepo hapo, basi wasiliana na uongozi kwa ajili ili tuweze kukamilisha hekalu hili. Sadaka yako itakuwa ni sadaka ya kunena siku zote kwenye maisha yako. Basi Mungu akubariki sana. Ni kanisa la Moravian Mbezi Luis hapa, na fundi msimamizi ama injinia wengine naita Sadiki Mwasilembo. Karibu sana.